Tuelekee mkoani Pwani na kwa sasa ambapo hali ya upatikanaji wa huduma za matibabu katika vituo vya afya na zahanati wilayani Rufiji zimeendelea kuboreshwa baada ya serikali kugawa kwa kila kituo shilingi milioni 10 kwa lengo la ukarabati wa miundombinu na ununuzi wa dawa. Akizungumza katika ziara ya mkuu wa wilaya ya Rufiji ambaye amefanya ukaguzi katika kuona hali ya upatikanaji wa huduma za afya katika wilaya yake, kaimu mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Didas Asenga amesema fedha hizo ambazo zimetolewa kwa kila kituo zimesaidia ununuzi wa dawa, ujenzi wa maeneo ya kuchomea taka hatarishi pamoja na ukarabati wa baadhi ya zahanati ambazo miundombinu yake ilikuwa imechakaa na hivyo kuhatarisha maisha ya madaktari pamoja na wagonjwa wao. Hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Joseph Chiwale kutoka mkoani Pwani.
Ziara ya mkuu wa wilaya Rufiji Juma Njwayo kutembelea vituo vya afya na zahanati zote zilizoko katika wilaya yake ili kukagua hali ya upatikanaji wa huduma za afya na matibabu katika vituo hivyo imebainisha kwamba hali ya upatikanaji wa huduma za matibabu katika vituo vya afya na zahanati zimezidi kuboreshwa baada ya serikali kugawa shilingi milioni 10 kwa kila kituo kwa ajili ya ukarabati na ununuzi wa dawa chini ya mpango wa malipo kwa ufanisi. Kaimu mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Didas Asenga amesema fedha zilizotolewa na serikali chini ya mpango wa malipo kwa ufanisi zimesaidia baadhi ya zahanati ambazo zilikuwa hazina sehemu ya kujifungulia kina mama wajawazito kujengewa vyumba maalum vya kujifungulia kina mama hao, ununuzi wa dawa, ujenzi wa maeneo ya kuchomea taka hatarishi pamoja na ukarabati wa baadhi ya zahanati ambazo miundombinu yake ilikuwa imechakaa na hivyo kuhatarisha maisha ya madaktari pamoja na wagonjwa.
RBF kama tunavyojua, RBF ambao ni mpango wa malipo kwa ufanisi, kabla ilitusaidia sana kuboresha kwanza mazingira ya vituo. Mazingira ya vituo vingi yalikuwa chakavu na vituo vingine vilikuwa vina nani, zahanati nyingine zilikuwa hazina vyoo, upatikanaji wa dawa kidogo ulikuwa ni shida, lakini tulipopata huu mpango wa malipo kwa ufanisi tumeweza kuboresha sekta ya dawa, tumeweza kuongeza huduma kama zahanati nyingine zilikuwa zitoe huduma ya kuzalisha, sasa hivi za kuzalisha.
Mbali na ukarabati wa majengo hayo, fedha hizo pia zimetumika kutengenezea makabati maalum ya kuhifadhia dawa kwa baadhi ya zahanati ambazo zilikuwa hazina makabati hayo na hivyo kupelekea dawa kuwekwa chini, jambo ambalo linakinzana na taratibu za Wizara ya Afya. Akizungumza mara baada ya kukagua baadhi ya vituo vya afya na zahanati zilizomo wilayani humo, mkuu wa wilaya Rufiji Juma Njwayo amewaagiza waganga wafawidhi wa vituo vya afya na zahanati katika wilaya hiyo kutumia fedha zinazotolewa na serikali kwa kila zahanati chini ya mpango wa malipo kwa ufanisi kwa kufuata taratibu na kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya ili zahanati hizo ziendelee kukidhi vigezo vya kupatiwa fedha hizo.
Kwa hiyo naagiza kufuata utaratibu, mwongozo na maelekezo ya mradi huu ili kila kituo au zahanati ipate pesa milioni 5 kama ilivyokuwa imepangwa na kuelekezwa. Wale wataalamu wa Wizara ya Afya walioko kwenye mradi wakipita hapa wakikupa 20%, maana yake wameridhika na kazi ulizozifanya kwa 20%. Kwa hiyo umejipotezea 80%. Na kama unapaswa kupata milioni 5, maana yake unapata milioni 1. Sasa kwa nini upate milioni 1 badala ya milioni 5?
Kutoka wilayani Rufiji, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.